Jana Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 7 2020, siku moja tu baada ya kutamka hivyo, Mheshimiwa Rais alisign instrument, kwa lugha rahisi ni waraka unaogawa majukumu kwa wizara kuruhusu mabadiliko haya muhimu katika historia ya haki miliki, yani copyright nchini, mabadiliko ambayo yanawagusa wabunifu, yanawagusa watunzi wote na washiriki wao kwenye kazi za uandishi wa vitabu ya literary works, kazi za sanaa mbalimbali artistic works, na vile vile sanaa za jadi yani folklore. Na kama mkuu wa nchi amefanya haya katika kipindi kifupi tu cha saa 24, na mimi nasukumwa kumwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo awasiliane haraka iwezekanavyo na katibu mkuu mwenzake wa Wizara ya Viwanda na Biashara ili ndani ya saa 24 nao wakutane kukabidhiana rasmi nyaraka muhimu za uendeshaji wa chombo hiki na wahakikishe kuwa wanapata muda kutembelea ofisi za COSOTA pale Dar es Salaam, na itakuwa vema wakiwaalika wawakilishi wa wadau wakuu katika swala hili, wote waende hayo maeneo ili pia kuwataarifu watendaji ndani ya COSOTA kwamba kumekucha. Kwa nini uamuzi huu unasherekewa sana na wizara yetu, wizara yangu, na inabidi naamini usherekewe na kila msanii wa muziki, filamu, michezo ya kuigiza, ubunifu wa mavazi na kadhalika, na wadau wote wa fasihi na kazi mbalimbali za maandishi? Ni kwa sababu COSOTA kwa kirefu the Copyright Society of Tanzania ama Chama cha Haki Miliki Tanzania iliundwa kisheria mwaka 1999 kusimamia na kulinda kazi zote za ubunifu na utunzi nilizokwisha zielezea sasa hivi, na kwa maneno mengine kulinda na kusimamia kazi hizo za ubunifu na utunzi zisichezewe chezewe na zisihodhiwe na watu wengine bila malipo stahili.